Wapendwa mabibi na mabwana, tunaendelea na darasa letu na mimi nawakaribisha katika darasa la dakika 40 asubuhi ya leo katika mada yetu kutoka misimu mpaka kusudi, kutoka misimu mpaka kusudi, from seasons to reason. Na neno kuu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 mstari wa 1. Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Lakini pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 3 mstari wa 19, Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana. Wapendwa mabibi na mabwana, tunaangalia dhima yetu na tunaangalia falsafa na theolojia ya maneno mawili, msimu na kusudi, au misimu na kusudi, seasons and reason. Tunaangalia theolojia iliyopo na pia ulivyo ni mzunguko wa maisha ya mwanadamu. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa somo la jana ambao ni msimu na kusudi katika maisha ya Yusufu. Misimu na kusudi katika maisha ya Yusufu. Misimu na kusudi katika maisha ya Yusufu. Joseph's seasons and reason. Joseph's season and reason. Na somo la leo ambalo tunapenda kuliangalia ni kutoka kitabu, somo la leo ni msimu wa uadui, msimu wa uadui, msimu wa uadui, enmity season, enmity season, msimu wa uadui, enmity season. Na tunaangalia katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 37 mstari wa 11 mpaka wa 36. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 37 mstari wa 11 mpaka wa 36, na mimi nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo na baba yao, kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo ni salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawatafuta. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Ruben akasikia akamwokoa. Ruben akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Ruben akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa.
Wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Ruben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika, akararua nguo zake. Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sivyo. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na mabinti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari. Na tafadhali ninaomba usome pamoja nami pia katika kitabu cha Marko ule mlango wa 14 mstari wa 27 mpaka wa 31. Marko 14 27 mpaka 31. Biblia inasema hivi: Yesu akawaambia, mtakungwazwa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu. Mtakungwazwa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akamwambia, hata wajapokungwazwa wote, lakini sio mimi. Yesu akamwambia, amin amin nakuambia wewe, leo usiku huu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili, utanikana mara tatu. Naye akazidi sana kusema, ijaponipasa kufa nawe, hata hivyo sitakukana kamwe. Na wote wakasema vile vile. Amen. Na hili ndiyo neno la Mungu. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako, na malaika na maserufi wanakusifu na kukuabudu. Baba yangu mpenzi, saa imefika na sasa ipo, upende kusema na kanisa lako waziwazi. Utubariki kwa pumzi ya neno lako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa mabibi na mabwana, leo tunaangalia mwendelezo wa somo letu, msimu na kusudi katika maisha ya Yusufu, Joseph's Seasons and Reason. Na hapa tunaangalia juu ya msimu wa uadui. Somo letu la leo ni msimu wa uadui, enmity season. Msimu wa uadui, enmity season. Na tunapoangalia juu ya msimu huu wa uadui, nafikiri ni mahali ambako tunapaswa kutulia sana, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho kwa kweli ongezeko la uadui ni kubwa sana. Na ninataka kwenda kwenye hoja za kitheolojia na hoja za kifalsafa ambazo zinaweza zikatusaidia maudhui na muktadha wa neno ambalo tumesoma asubuhi ya leo. Hoja ya kwanza, Kama unaandika unaweza ukaandika kwa haraka, muda wangu haujawahi kunitosha. Katika maisha ya hapa duniani hakuna msimu mgumu kama msimu huu wa uadui, yaani enmity season. Msimu huu wa uadui, enmity season, ni msimu ambao ni mgumu sana. Msimu huu wa uadui, yaani enmity season, ni kivuko cha kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka neema mpaka neema, kutoka upako mpaka upako, na ni njia kuu ya kufikia kwenye kusudi. From season to reason. Ni lazima upite kwenye enmity season, yaani upite kwenye msimu wa uadui. Na mtu yoyote mwenye ndoto kubwa lazima apitie msimu huu wa uadui, yaani enmity season. Na msimu huu wa uadui ni msimu ambao kwa kweli hauwezi kuzoeleka. Ni msimu mgumu miongoni mwa misimu ambayo mwanadamu anaweza akapitia hapa duniani. Na hii ndio inayoleta sonona, inayoweza pia kuleta magonjwa, inayoweza kuleta vifo na chuki na visasi. Na ni maisha tunayoishi juu ya uso wa nchi. Naomba uangalie tu reflection au kielelezo kichache kilichoko hapa tunaposema mtu yoyote mwenye ndoto kubwa lazima apitie msimu huu wa uadui, yaani enmity season. Na ili kufikia pale ambako unatazamia kufika, hili ni daraja, ni kivuko cha kukutoa. Inakutoa kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka upako mpaka upako, kutoka neema mpaka neema. Lakini ni kivuko cha moto, ni kivuko ambacho ukipita pale umepita. Ni mahali penye hofu, ni mahali penye mashaka, na ni mahali ambako kila mtu mwenye ndoto kubwa kwenye maisha ya kwake anaweza akapitia. Yusufu akiwa na ndoto ya kufikia ulimwengu, kuilisha dunia kwa miaka 7, akiwa kiongozi na mtawala ndani yake, anajiona kuwa mtawala ndani yake, nilifundisha jana. Ili kuifikia hilo kusudi, lazima alipaswa kupitia kwenye hilo daraja au bridge, kwenye daraja au kivuko cha msimu wa uadui, enmity season. Na kivuko hiki cha uadui ambacho kimsingi Yusufu, mistari tuliyosoma ni mistari inayoonyesha huo uadui ulioinuka kwa kiwango kikubwa kutoka katika familia yake, na inamlazimisha aache nyumba na familia yake na baba yake aliyempenda na aondolewe pale kwa sababu ya uadui. Na unaweza ukaona kielelezo cha Yusufu, zile visions, reflection ambayo Yusufu anaiona. Yusufu akiwa na ndoto ya kufikia ulimwengu, kuilisha dunia kwa miaka 7, akiwa kiongozi na mtawala ndani yake. Ili kufikia hilo kusudi, lazima apite kwenye hilo daraja la au bridge au kivuko cha msimu wa uadui, enmity season. Na anaona, ana reflection kama unavyoiona ya kwako, na kila mtu ana reflection ya kwake, lakini lazima upite kwenye hicho kivuko cha uadui. Na ndiyo maana wakati mwingine Biblia inasema ya kwamba waombeeni adui zenu, wala msiwalaani, kwa sababu ni vivuko vinavyowavusha ninyi wanapotengeneza enmity, wanapotengeneza huo uadui unawasababisha kuvuka na kwenda ng'ambo. Huu msimu wa uadui, yani enmity season, hakuna hata rafiki yako anayeweza kukuokoa kwa bahati mbaya sana. Msimu huu wa uadui, enmity season, hakuna hata mtu mmoja au rafiki yako anayeweza kukuokoa. Ruben mkubwa wa Yusufu, kaka mkubwa wa Yusufu, hakuweza kumwokoa Yusufu. Ruben hakuweza kumwokoa Yusufu. Nitakufundisha na utaelewa.
Ruben alijitahidi amuokoe Yusufu, lakini hakuweza kwa jitihada yake yote. Lakini pia Petro alijitahidi kumwokoa Yesu, lakini alikuwa anapita kwenye hilo daraja la uadui. Wayahudi washatengeneza uadui, wakuu wa makuhani, kuhani mkuu ameshachana joho, ameshasema amekufuru. Petro anakazana kwa upanga kujaribu kuona namna ya kumwokoa Yesu, hakuweza. Na Ruben hakuweza kumwokoa Yesu. Nitakufundisha utaelewa jambo la msingi hapa asubuhi ya leo. Kwa hiyo kile ambacho nataka uangalie hapa ni reflection ya Ruben, ni kaka mkubwa. Hawa jamaa wameshamaliza kikao, wamesema ya kwamba wanamuua, alafu wanatia na kanzu yake damu waipeleke kwa baba yake. Ruben akamwambia hapana, msimuue, mtupeni kwenye birika. Zilikuwa ni jitihada za Ruben za kumwokoa Yusufu kama kaka mkubwa ambaye ana authority, ana mamlaka ya kuwalinda wadogo zake, na alikuwa na moyo wa dhati kwamba mdogo wangu asiuawe, lakini ninaomba arudishwe nyumbani. Msimu huu wa uadui ni msimu mgumu sana kwenye maisha ya watu, na ni msimu ambao haraka sana unaenea kwenye mioyo ya watu. Na Ruben hakuweza kabisa kumwokoa kutoka katika mikono ya ndugu zake. Na huwezi kuamini, walipofika mahali pa kumuuza, Ruben alipoenda birikani akakuta mdogo wake hayupo. Akaja akalia, akawaambia, jamani, ndugu yangu hayupo na mtoto hayupo birikani. Wala hawakumwambia tumempiga bei, walimwambia sisi tunamrudisha kanzu hii kwa baba yetu. Na kwenye mgao Ruben hakupata mgao. Yaani ngoma ziko hapo hapo porini, zishauza mtu na hakumpa hata jero, hakumpa hata mia. Na wamemuuza hapo hapo porini. Kwa hiyo kati ya watu ambao hawakujua Yusufu yuko wapi ni Ruben pamoja na Yakobo. Hawakuelewa. Hiyo dili ilipigwa juu kwa juu. Lakini katika kitabu hiki cha Mwanzo, na tunapoangalia hiyo reflection ya daraja la uadui au msimu wa uadui, kuna msimu ambao ukiuona umetengenezwa uadui kwenye maisha yako, lazima ujue kuna mahali unaenda. Sasa walio wengi hawajuagi kama kuna mahali wanaenda, wanapata mpaka matatizo ya vidonda vya tumbo, presha, sukari na magonjwa mengi yanaanziaga hapo. Lakini heri yule mtu ambaye anashiriki na sisi katika darasa hili, katika Kwaresma hii. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo makofi hayatoshi, pigie tena Bwana makofi mengi, haleluya. Msimu huu wa uadui, katika hoja ya pili tafadhali kwa haraka. Msimu huu wa uadui, ENMITY SEASON, huwa una maambukizi ya kihisia. Kitaalamu au kisaikolojia yanaitwa maambukizi ya nishati hisia, emotional contagion, emotional contagion, maambukizi ya nishati hisia. Emotional contagion, haya ni maambukizi ya nishati hisia iliyoko ndani ya mtu kwenda kwa mtu mwingine bila kutumia nguvu kubwa au maneno mengi. Na nilishafundisha na unaweza ukapata reflection ya kile ambacho ninazungumza pale. Unaweza ukaona namna ambavyo hizo reflections, nishati hisia, zinavyoweza kuhama kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na uadui unaambukizwa hivyo, unaambukizwa kuliko homa ya mafua, kuliko homa ya ndege, unaambukizwa. Emotional contagion. Haya ni maambukizi ya nishati hisia iliyoko ndani ya mtu kwenda kwa mtu mwingine. Namna anavyopandikiza ni ofisini hapo, shosti, nikwambie juu ya fulani, na akisikia anamwambia mwingine, anamwambia mwingine, inaenda. Na kuna watu ambao pia wana nguvu kubwa ya maambukizi. Na Yuda hapa alikuwa na nguvu kubwa ya maambukizi. Aliwaambia ndugu zake hakuna haja ya kumua, tumuuze. Yaani kuzungumza hivyo, ile hisia, ile nishati hisia ikaingia ndani yao. Msimu huu wa uadui (ENMITY SEASON), Yesu alipitia na akawaambia wanafunzi wake, ninyi nyote mtakunguazwa nami. Ninyi nyote mtakunguazwa nami. Huyo mtu aliyeandika hapo kukwazwa, nafikiri ametumia akili yake mwenyewe. Mtakunguazwa nami. Nataka kuzungumza juu ya kukunguazwa. Yesu Kristo alisema na amesema katika kitabu cha Marko, akawaambia ninyi nyote mtakunguazwa nami usiku huu wa leo. Hebu ninaomba uweke kile kitabu cha Marko tulichosoma pale, ule mlango wa kitabu cha Marko, ule mlango wa 14 mstari wa 27. Marko 14:27. Biblia inasema Yesu akawaambia mtakunguazwa. Nataka kuzungumza hiyo kukunguazwa, sio kukwazwa. Kukunguazwa. Ninyi, Yesu akawaambia mtakunguazwa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu. Mtakunguazwa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu, kwa maana imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kukungwazwa. Kukungwazwa. Napozungumza juu ya kukungwazwa kwa ajili yangu, Yesu anasema mtakungwazwa kwa ajili yangu. Kwa lugha nyingine anasema you shall be offended because of me. You shall be offended. Be offended because of me. Na hapa nataka uangalie juu ya reflection fupi hapa. Nataka uone kielelezo kifupi hapa. Msimu huu wa uadui, (ENMITY SEASON), Yesu pia alipitia akawaambia wanafunzi wake, ninyi nyote mtakunguazwa kwa ajili yangu. You shall be offended because of me. Anawaambia hawa. Anawaambia ninyi nyote mtakunguazwa. Kwa nini? Kuna maradhi yaliyopo ndani ya Wayahudi na wakuu wa makuhani. Emotional contagion, hisia, maambukizi ya hisia, nishati hisia, maambukizi mabaya ya nishati hisia, emotional contagion, ambayo hata ninyi mtaambukizwa tu. Petro akasema hapana, hata wajapokunguazwa wote, wajapokuwa wote wamekuwa be offended, hata wajapokuwa wote wamekunguazwa, mimi sitakunguazwa na wewe, mimi sitachukizwa. Kukunguazwa wakati mwingine nataka unielewe sawa sawa. Unaweza ukachukia watu katika ujumla wake, lakini kiukweli wale watu sio wabaya hata kidogo. Msimu huu wa uadui, (ENMITY SEASON), watu waliokupenda hujitenga nawe kwa kulazimishwa na msimu. Msimu huu wa uadui, watu wengi wanalazimishwa. Kunakuwa na force, ni kama internal force na external force inayowasababisha hawa watu wajitenge na wewe. Hawawezi kukukaribisha kwao, wanaogopa maadui wakubwa. Kama ni mgogoro wa kazini, kama ni mgogoro kwenye taasisi, kama ni serikalini, wanaogopa maadui wakubwa, watasemaje? Kwa hiyo hivyo unaishi kwa kuwekewa vikwazo vya lazima. Unajikuta uko tu, ukienda mahali watu hata hawasubutu kusalimiana na wewe, hawasubutu kuongea na wewe. Unaweza ukaona reflection fupi iliyoko hapa. Hii msimu huu wa uadui, (ENMITY SEASON), watu waliokupenda hujitenga na wewe kwa kulazimishwa na msimu. Msimu unawalazimisha, ni mfumo wa kimsimu, na huu ni mfumo very tough. Nafundisha hapa kwa sababu hili ni daraja. Hauendi mahali popote kamera kwenye upako wowote, hauendi kwenye uchumi wowote, kwenda kwenye financial freedom, economic freedom, unapanda kiakili, kifikra, kiinfluence, hauendi bila kupitia hapa. Na nakuomba usikie sawa sawa, vinginevyo utakufa na pressure. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi hapa. Haleluya. Hauendi popote. Wanangu, ulimwenguni mna dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hii itakusaidia, utajipa moyo, manake kupita hapa utapita, hakuna njia nyingine Hakuna Wachaga mtakaofika Dar es Salaam bila kupita daraja la Wami. Hamna. Mtapita hapo Wami mfike hapa, labda mpite angani. Lakini nataka niwaambie hivi, na watu wengine wanajiuliza hivi, huyu jamaa wanaogopa kumwambia usiingie nyumbani kwetu, hawawezi kumkaribisha. Wanafikia mahali kama hapo na maadui wengi, na unaweza ukafikiri dunia yote imekuacha, na unaweza ukafikiri ya kwamba umebakia pale. Sasa hii ni jambo la kawaida. Yesu Kristo ili afikie mbinguni, aabudiwe katika enzi na apewe jina lipitalo kila majina. Kuna jina la kibiashara ambalo Mungu anataka kukupa, trademark. Kuna jina mjini watu wanatamka wanasema fulani. Wakitamka Mungu anakubariki na jina. Alimwambia Ibrahim, nitakubariki na jina. Yusufu anaenda kubarikiwa na jina ambalo hata leo nasimama hapa kuhubiri katika Egypt yote na Misri yote na kufika mahali pa baraka, lakini lazima apite kwenye hilo daraja la uadui. Na napozungumza hapa kuna ambao wamepitia daraja hili la uadui na wamevuna, badala ya kuvuka wamevuna pale pressure, wamevuna pale sukari, figo zimefeli. Navyozungumza nawe hapa kuna watu wana vidonda vya tumbo kwa sababu ya hiyo enmity. Even your friend, marafiki. Petro hakuweza kumwokoa Yesu na Ruben hakuweza kumwokoa Yusufu. Kwa nini unalaumu rafiki yako unasema ameungana na maadui zako? Dada mmoja alikuja ofisini kwangu akaniambia, mchungaji, nina maumivu ya kufa. I feel pain even death. Nasikia kufa kwa maumivu. Namwambia nini? Anaambia napitia kipindi kigumu ofisini. Yaani napitia kipindi kigumu sana ofisini kwangu. Namuuliza, ofisini kwako unapitia kipindi kigumu cha namna gani? Anasema napitia kipindi kigumu kwa sababu nina mgogoro mkubwa sana na mkuu wangu wa kitengo, mkurugenzi wake, na ndio mkuu wake wa kitengo, na amemtengenezea uadui mkubwa. Anasema ni mambo mengi, ni mfululizo wa mambo mengi, lakini amenitengenezea uadui na aliniambia nitahakikisha unakuwa kichaa, unaokota makaratasi barabarani. I will deal with you, no way, for any cost. Sasa huyu dada anasema kwa bahati mbaya maumivu ya huyu bwana nilikuwa naenda nayo na nilikuwa najitahidi, lakini imekuja kwa marafiki zangu. Akaniambia kuna rafiki yangu alikuwa mdogo wangu shuleni, tumesoma naye. Usikilize sawa sawa, tumesoma naye, nimemlea, alikuwa nyuma yangu, nimemlea shuleni. Yeye mimi form 6, yeye form 4. Hivyo nimekuwa naye shule, tulisoma pamoja. Mimi nikiwa madarasa hayo nimemlea tangu akiwa form 1, nimembebana naye mpaka tumemaliza. Bahati nzuri tumekuja kukutana tena university, mimi nikimalizia naye akaingia, nikamlea. Baadaye mimi nikapata mchumba, rafiki ya mchumba wangu, baadaye nikaolewa, rafiki wa mume wangu akiwa anakuja nyumbani tunataniana na yule rafiki yangu namwalika. Niliwa connect mchungaji, najua connection. Sasa kuna watu wanajua kuconnect kama akina Naomi na Rutu. Anasema nikamconnect akaolewa na rafiki wa mume wangu, tukawa family friend, nikasimamia ndoa yake. Sikiliza sawa sawa, nikasimamia ndoa yake, nikawa mama wa ubatizo, mtoto wao wa kwanza. Mimi nikaajiriwa, nikapata kazi kwenye hii organization. This is an international organization. Nikaingia kwenye hii organization, akaajiriwa yeye kule alikokuwa, lakini baadaye nikaona hapana, kuna fursa, nikamleta kazini. Huwezi kuamini, mwaka huu mtoto wake amepata kipaimara. Mimi ni mdhamini wa ndoa, family friend na mdhamini wa mtoto, mama wa ubatizo, na mume wangu ni baba wa ubatizo. Huwezi kuamini, rafiki yangu ameniambia kwa sababu country director wetu atakuja kwenye hii party, na kwa kuwa hakutaki na jinsi mlivyo na bifu, nikikukaribisha nitakuwa nimeharibu sherehe. Naomba rafiki yangu nielewe tu, usije. Ishakutokeaga hiyo?
Achana na habari ya wanadamu hapa duniani. Wanakuambia usije kwetu, utatuletea kisirani. Akajiuliza, si mimi niliyemtafutia kazi? Si mimi niliyemuunganisha mpaka kwenye hiyo ndoa? Anakuja ofisini kwangu ananiambia, mchungaji, I feel like, oh my God, nataka kupata kichaa. Sasa ukifikia hapo, hiyo ni grade ya juu sana. Ni cheo kikubwa sana ambacho Mungu amekuheshimu kufika. Alipofika ofisini kwangu akanieleza, nikamwambia sister, usihangaike, usijaribu kutaabika. Nikamwambia Mungu amekubariki na rafiki yako ni mtu wa maana kwako. Akaniambia yupi? Kwa nini asifike mahali? Nikamwambia nataka nikuhakikishie, Ruben alijitahidi kumwokoa Yusufu, hakuweza. Na Petro alijitahidi kumwokoa Yesu, hakuweza. Na rafiki yako hana makosa. Huu ni msukumo mkubwa unaotokana na huo msimu wa uadui. Huo msimu wa uadui. Na yeye hana makosa, ni kwa nia njema, anakupenda. Lakini kulingana na jinsi ambavyo huyo mkurugenzi wenu ameshatengeneza, huyo bosi wako ashakutengenezea uadui, hakuna mtu anaweza akakupokea kwenye nyumba yake, na wale wana maambukizi. Akaniambia, mchungaji unasemaje? Nikamwambia nimekuambia hivyo, lakini ninachokijua, kwa sababu this is the law of nature, hii ni sheria ya asili, kuna mahali Mungu anakupeleka. Jiandae tu, kuna mahali ambako Mungu anakupeleka sana pakubwa, sio hapa. Mungu anakupeleka pakubwa. Mungu anakupeleka pakubwa. Nikamwambia msamehe na huyo jamaa aliyekutengenezea yote haya, lakini msamehe na huyo rafiki yako. Akaniambia kwa maumivu haya mimi nimeshindwa kwenda kwenye kipaimara cha mtoto niliyemdhamini. Hivi mchungaji akiita wadhamini pale, si ndio amekuambia usifike nyumbani kwake? Nikamwambia usiende wala usipate shida, lakini saa inakuja na sasa ipo, Mungu atakuinua zaidi. Nikamwambia jiandae. Akaniambia mimi sijui hata nafanya nini mchungaji, I don't know, sielewi hata ninafanya nini. Wiki ile ile ambayo ametoka ofisini kwangu na maumivu, nimemwombea nikamwambia kuna mahali ambako unapita, hili ni daraja ambalo unaenda kwenye uadui. Huu ndio uadui aliyopitia Yesu, akawa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Lakini pia kwenye uadui huu ni ule ambao Yusufu alipitia akaweza kuilisha dunia. Nikamwambia wewe, huyu ni country manager, wewe utaenda kuwa sio tu country manager, utakwenda kuwa worldwide pale juu, ndio utakuwa unaamua, unatangaza, unaamua juu ya zono, juu ya sio. Nikamwambia wewe ni mtu wa kanda. Basi kama Mungu tu akatoka kwenye ile organization. Huyu jamaa alikuwa ni country manager wao, alafu ametoka baada ya wiki moja, wiki ya pili akapokea barua kutoka head office, kutoka Geneva. Head office wakamwandikia barua, amekuwa mwangalizi wa zono, wenyewe wanaita zono, lakini ni mwangalizi wa Afrika yote, na hicho kinchi kikiwepo sasa. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Alipofika ana uwezo wa kufanya transfer, kukuhamisha hapa kukupeleka mahali pengine, kupeleka hapa. Lakini wakati amefika, ameteuliwa, anafika, barua zimekuja mbili. Huyu jamaa wa hapa aliyekuwa country manager wake, aliyekuwa anamsumbua, amekutikana na kashfa mbaya ya fedha, ameiba, amehujumu, amepora na amesimamishwa kazi. Alafu akaambiwa teua mtu atakayekaa pale. Na akanirudia sasa kwa makosa, akaniambia nimeambiwa niteue mtu wa kukaa pale, yule jamaa kashfa yake ni kubwa, nimteue nani? Nikamwambia yule aliyekunyima kipaimara. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Na yule ndiye akamwambia, unajua sister, unajua dada yangu, mimi nilikuwa sio kwamba sikutaki. Mfumo wa msimu wa uadui. Nakwambia hakuna limfumo la kuzimu nimewahi kukutana nalo duniani kama limfumo la namna hii. Nakuhakikishia nimekutana na mambo hayo personal, I know. Nime practice, I know, I know, I know. Kufika kwenye daraja ambalo Mungu anakusudia ufike kwenye kusudi, Huwezi kufika kwenye kusudi la kulisha dunia, huwezi kufikia kwenye kusudi la malengo ya kwako bila kupita kwenye hili daraja. Na mabibi na mabwana, kuna watu wengine ambao wanafika mahali kabisa mtu anashindwa hata kupiga picha na wewe. Sijui kama umeshawahi kufika mahali hapo, unakuwa rejected, unwanted, hivyo alone, rejected, alone, denied, unwanted. Hautakiwi, umekataliwa, uko kivyako kama kisiwa, unaishi hivyo. Kupiga picha tu na mtu unamwambia bwana, umekutana na mtu supermarket, hatujaonana siku nyingi, ambia tafadhali. Hata picha yako ni tatizo ikifika kwenye mtandao. Yaani kupiga picha na wewe utaniletea matatizo katika hali hii. Hata rafiki yako anaogopa kupiga picha na wewe au kujihusisha na wewe kwa namna yoyote ile, kwa sababu ya msukumo wa msimu huu wa uadui, ENMITY SEASON. Anaogopa kabisa, anasema hapana, ikifika kwenye mtandao watu watanionaje? Wewe mwenyewe hautakiwi. Umetengenezewa uadui wa namna hiyo. Mabibi na mabwana, ninawaomba katika hili, kwa bahati nzuri linaanzia from our family, na la Yusufu lilianzia kutoka kwenye familia. Na leo sifundishi habari ya chuki iliyopo kwenye familia, ni hoja ya kesho. Vipi kuhusu msimu huu wa uadui, ENMITY SEASON, katika maisha yako na katika familia ya kwako? Kwa bahati nzuri hii ilianzia kwenye familia ya Yusufu, na uadui mkubwa pia unaanziaga kwenye familia zetu. Kwa hiyo hakuna mtu anapona katika hili, hakuna mtu ambaye anaweza kafikiri amepona katika hili. Sasa ni namna gani uvuke katika msimu huu wa uadui? Na ni msimu ambao ni lazima upite. Hili ndio somo ambalo tunajaribu kuliangalia asubuhi ya leo. Mabibi na mabwana, jambo la kwanza ambalo nataka ulielewe kwamba namna gani uvuke, namna gani uvuke hapa, lazima uelewe ya kwamba life is longer than a season. You must understand. Lazima uelewe kutoka ndani, na nikikuangalia usoni nione umeelewa ya kwamba life is longer than a season. Maisha ni marefu kuliko msimu. You must believe it. Yule dada aliona dunia imeisha, kumbe Mungu alikuwa anakusudia ampeleke mahali pakubwa zaidi, anayeweza kucontrol Afrika nzima na baadhi ya visiwa mbalimbali huko ambako alikuwa anaweza kufanya kulingana na kazi yake. You must understand. Lazima uelewe life is longer than a season. Lakini lazima uelewe jambo la mwisho, msimu wa uadui, ENMITY SEASON, ni kivuko chako. You must understand. You must understand kwamba msimu wa uadui, ENMITY SEASON, ni kivuko chako. Ukishaona uadui, jua tu Mungu, kuna mahali unanipeleka kiroho, kuna mahali unanipeleka kihuduma, kuna mahali unanipeleka kiupako, kuna mahali ambako ninaenda, kuna heshima unayoipandisha katika maisha yangu, kuna mahali ambako ninaenda. Na mimi nataka niwatangazie wale ambao wanapitia kwenye msimu huu, safiri salama. All the best. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Nasema Mungu akubariki. Umeona wafanyabiashara wenzako wamekuwekea uadui, wewe ni bilionea wao, kwa kesho utawakopesha kwenye store ya kwako. Ukishaona hizo dalili, dalili ya mvua ni mawingu na dalili ya kwamba kuna mahali unaenda ni uadui. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. FROM SEASONS TO REASON. Na mimi nataka nikwambie, usiiname, usivunjike moyo, usipate pressure, usianze kupata matatizo ya kuparalyze, kupata stroke, sijui mapresha, sijui figo zinafeli. Kuna mahali unaenda na mimi nitakukuta pale. Wako wapi watu wachache wanaosema mchungaji utanikuta pale? Wako wapi wanaosema hivyo? Kwenye upako nitakukuta pale juu, kwenye huduma nitakukuta pale juu, kwenye biashara nitakukuta pale juu, kwenye karama na kipawa nitakukuta pale.
Ninakutakia roho ya Yusufu na Yesu Kristo iwe juu yako. Wako wapi washindi wachache wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena, Yesu asikie. Wako wapi watu wanaosema e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kupita milima yote? Ni rahisi kuimba e Bwana nipandishe, e Bwana niinue, mbele ninaendelea. Lakini kwa kweli mbele ya kuendelea kuna daraja na msimu wa uadui, na mimi nakuombea kwa Bwana uvuke salama. Washindi wachache wangesema amina, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Wako wapi watu asubuhi ya leo wanasema natarajia kuvuka? Na mimi nakutakia safari njema. Kwenye elimu utafika pale, watoto wako watafika pale, maisha yako yatafikia pale. Hautakufa. Yusufu hakufa na wewe hautakufa kwa jina la Yesu. Hata kama umeshabeba mapresha, masukari, mafigo yameshafeli, na kutamkia roho ya uzima iwe juu yako kwa jina la Yesu. Nataka nikuambie Yusufu hakufa. Msimu wa uadui hautakuwa, hautaua fikra zako, hautaua hatima yako, hautaua maisha yako, hautakuwa. Washindi wachache wangesema amina, halafu mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Simama kwa miguu yako. My time is over. My time is over. Sijajua ni watu wangapi wanaopita katika msimu huu, lakini kwa akili yangu mimi kwa umri huu, hakuna kijana, hakuna mtoto, hakuna familia, hakuna mtu atafika mahali fulani palete changes kwenye maisha yake bila kupitia kwenye msimu huu wa uadui. Na wengine saizi uko katikati ya hilo balaa la uadui, na unaweza ukawepo uadui wa kifamilia, unaweza ukawepo uadui wa nchi nzima, nchi nzima inatumbukia kwenye uadui, au dunia inatumbukia kwenye uadui mkubwa for nothing. Lakini kuna mahali ambako unaenda na utafika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Jioni mtumishi wa Bwana Mwalimu James Kamera ataongoza maombi, na hasa wiki hii Mungu akupe neema. Na kuna watu wanapona vidonda vya tumbo, kuna watu wanapona magonjwa ya figo, kuna watu wanapona pressure, kuna watu wanapona sukari, kuna watu wanapona magonjwa ya akili, stress mbaya, kuna watu wanapona wiki hii. Jioni tutakuwa na muda mrefu wa maombi ambayo mtumishi wa Mungu Mwalimu James Kamera ataongoza, lakini tutakuwa na maombi ya aina yake siku ya Ijumaa kwenye Friday prayer kwenye mlima wa maombi. Never miss it. Asubuhi hii nafundisha, hatuwezi kuomba, lakini jioni na siku ya Ijumaa kwa neema ya Mungu tunapata nafasi ya kuomba. Kwa hiyo hakikisha unashiriki. Na nataka nikuambie katika somo hili la leo ambalo nitalimaliza kesho, somo la leo na la kesho la maadui. Watu wengi saizi wako angani, wanaenda India kupandikizwa figo kwa sababu ya uadui ofisini, uadui kwenye familia. Mtu amepata stress, ametembea na sonona. Sonona ya msimu wa uadui ndio sonona mbaya ya kimsimu kuliko sonona nyingine zote hapa duniani, na ndio zimebeba death ya watu walio wengi. Kwa kuwa Yusufu hakufa, na wewe hautakufa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, umelituma neno lako na mimi nimesema na watu wako kama ulivyonituma. Ninajua wapo watu wanaopitia msimu huu, msimu mbaya katika maisha ya watu walio wengi, mahali ambako ndoto na maono na maisha ya watu yanaishia. Baba, ninainua mikono yangu ya kichungaji, ninambariki kila mmoja. Angalia huu uadui ambao uko kwenye familia. Angalia huu uadui uliopo maofisini, kwenye taasisi, mahali ambako watu wanafanya kazi. Angalia uadui uliopo serikalini. Angalia uadui uliopo hapa na pale dunia nzima na kwenye mataifa ambaye yametaharuki. Baba, ninaomba ukapate kuwabariki watoto wako asubuhi ya leo. Ninaomba usikie, e Bwana, ukawatendee kazi wale ambao wamefika mahali wamekunguazwa, wamechoka, wamekata tamaa, wamechukizwa. Wewe peke yako ukawashike na mkono wako ulio hodari na uliotukuka. Baba, ninamwombea kila mmoja aliyeko hapa Na wale walioabudu nasi masafa ya mbali, Jehova uwapiganie. Ninaomba kipekee kwa machozi ya kichungaji juu ya huyu Yusufu wa leo anayepitia kwenye machozi na kukataliwa na kuuzwa mara mbili. Baba, ukapate kuganga majeraha ya moyo wake. Ninamuombea mbele za uso wako, muokoe na magonjwa ya ukichaa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya figo. Baba, ukawaponye hata wale ambao wanaumwa kwa sababu ya mazingira magumu waliopitia, uwarudishie afya, uwaponye watoto wako waingiapo, uwaponye watokapo, tangu sasa na hata milele. Baba yangu mpenzi, ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka tunazoleta madhabahuni pako. E Mungu Mwenyezi, utubarikie sisi na dhabihu na sadaka zetu, na uzipokee kwako mbinguni. Na ibarikiwe siku ya leo, na uso wako uende pamoja nasi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na sasa inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya.